Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema aliyetupa kibali cha kukutana hapa leo. Namshukuru Mungu kwa sababu kwa mara ya kwanza kwenye historia ya maisha yangu nimepata bahati ya kukutana na vijana ambao wamekuwa hapa Zanzibar toka tarehe 28 mpaka leo wakifanya matembezi. Mmefanya jambo kubwa sana. Mmeisimamisha Zanzibar, mmeisimamisha Pemba na Unguja. Tumeyaona matembezi yenu wakati mnatembea, hamasa kubwa, bashasha kubwa, shamra shamra kubwa. Na kwa kweli sikujua mwenyekiti wenu wa jumuiya ya vijana mdogo wangu kawaida, nilikuwa najua pengine yeye ni kawaida, lakini kwa matembezi haya nimeona kawaida si mara zote ni kawaida. Si tu aligeuka kiongozi wa matembezi, lakini mhamasishaji. Na kulikuwa na aina fulani ya michezo, nyimbo na namna ya kuwahamasisha vijana watembee umbali mkubwa zaidi. Nadhani si tu ni mwenyekiti, lakini vile vile mhamasishaji mkubwa. Naomba niwapongeze wote mliotembea bila kuchoka. Mmefanya kazi moja, mwingine anaweza kuiona ya kawaida, lakini ukweli mmekipa uhai chama chetu. Uwepo wenu na msambao wenu kwenye visiwa hivi mmewathibitishia kwa mara nyingine Watanzania na Wazanzibari CCM iko imara. Kule kwetu kuna msemo, ukitaka kujua utajiri wa mtu basi angalia ndama kwenye zizi lake. Ukiona ndama wamechoka, ujue familia hiyo ni maskini kesho. Lakini ukiona ndama wanarukaruka na kwa wingi wao wana siha njema, inakupa hakikisho kuwa kesho ya familia ile ni matajiri zaidi. Hali hiyo iko vile vile kwa Chama cha Mapinduzi. Uchangamfu wenu, bashasha zenu na hiki mlichokifanya wakati wa matembezi, hakuna chama kingine kinachoweza kuweka rekodi ya watu kutembea kilomita zaidi ya 500 kwa ajili ya kuhamasisha mafanikio yaliyofanywa na chama hiki. Kwa kweli, kwa sababu ni siku ya mafunzo, nisingepaswa kufanya hotuba ndefu, ilitosha kusema hongereni sana. Tunaona fahari kuwa na vijana wa aina yenu. Tunaona heshima kama Chama cha Mapinduzi kuwa na vijana ambao tuna hakika hata kama ni chaguzi zikija leo, basi Chama cha Mapinduzi kinayo nguvu kubwa ya kushinda chaguzi hizo. Sasa kabla sijafika mbali, niwaleteeni salamu nyingi kutoka kwa mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatambua uwepo wenu na anawapongeza kwa kazi kubwa. Amenituma niwaleteeni salamu zake nyingi. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na Rais wa Serikali ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar, anakusalimieni sana na amefurahishwa sana na shughuli mnazozifanya hapa Zanzibar. Naomba niwaletee salamu kutoka kwa makamu wetu wa bara Comrade Abdulrahman Omar Kinana, kwa kujua kuwa na yeye anatambua mko hapa, anawasalimieni sana na anawatakia kila la heri. Ndugu mwenyekiti, leo sio siku ya maneno mengi, ni siku ya watu kupata nondo. Nondo zenyewe zitatoka kwa watoa mada. Mimi niliandika hotuba tena ina kurasa 12, lakini nimeangalia mazingira ya hapa, nimeona hotuba hiyo sio muhimu leo, kwa sababu muhimu ni mada zitakazowasilishwa. Nimewaza mara mbili, nisome neno kwa neno au nisome mengine niyaruke. Nikagundua hata nikiyaruka haina maana. Sema wacha niseme niliyoyaona hapa.